Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Wapendwa katika Kristo, hamjambo?
Hatujambo.
Basi ni wakati mwingine tuunganika pamoja kwa njia ya Kristo kujitoa kati yetu katika ibada takatifu ya misa, anapozidi kuhuisha nyoyo zetu, kutuelimisha na lamno katika umoja wetu, ndiyo kufanya upya matumaini yetu ya kuungana na utimilifu wa nyakati katika umilele wake. Tumsihi basi sisi ambao ameita kwa njia ya kipekee tuwe marafiki wa karibu wa redio ya mama, tuweze kudumisha urafiki huu na lamno kusoma na kituo hiki cha mama ndio siku zote kiweze kutangaza wokovu kwa watu wote. Kwa ndugu zetu ambao wametoa nia zao, Mungu Mwenyezi azipokee, awajalie kadiri ya mapenzi yake kile ambacho anamuitisha na kadiri ya uwezo wa kila mmoja kukiendeleza kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Basi leo ikiwa tarehe 2 mwezi wa Mei, makanisa anasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Atanasi, askofu na mwalimu wa kanisa. Tuombe basi tuna jasiri na kwa kamavu kama wake wa kusimama na ukweli, haswa kwa heshima tukufu ya Mungu, ndio siku zote tuko katika ulimwengu huu tuweze kumpendeza yeye, atustahilishe utimilifu wa nyakati kuungana naye milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Wapendwa, tukiri dhambi zetu tustahilishe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na Mungu amia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana tuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimteua Mtakatifu Atanasi, askofu, kuwa mtetezi mkuu wa umungu wa mwanao.
Tunakuomba tujalie ili tukifurahie mafundisho na ulinzi wake, tuzidi kujua na kukujua na kukupenda bila kikomo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Injili kwa vijana,
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Injili kwa wazee,
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Sabato iliyofuata, watu karibu wote wa mjini walikutana ili kulisikia neno la Mungu. Wayahudi walipoona umati wa watu, walijawa na wivu, wakayadagiza maneno ya Paulo na kutukana. Paulo na Barnaba walihubiri waziwazi wakisema, ilikuwa haki yenu kuhubiriwa kwanza neno la Mungu, lakini kwa sababu mnalikataa na kwa hukumu yenu wenyewe hamstahili uzima wa milele. Aya basi, tunawaendea watu wa mataifa, kwa maana ni hayo aliyotuagizia Bwana aliposema, nimekuweka uwe mwanga wa watu wa mataifa na mjumbe wa wokovu hata miisho ya dunia. Watu wa mataifa waliposikia hayo walifurahi. Walitukuza neno la Bwana, na wote waliokuwa wamewekewa uzima wa milele walisadiki. Na neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini Wayahudi waliwachochea wanawake mashuhuri, wacha Mungu na wasimamizi wa mji, wakasababisha kuwadhulumu Paulo na Barnaba, wakawafukuza katika eneo lao. Na wakakunguta mavumbi ya miguu na kuwasuta. Wakaenda Ikonio wafuasi, lakini walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Neno la Bwana.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote ya dunia Ushindi.